Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imetoa hakikisho la kukamilisha mradi wa ujenzi wa machinjio ya kisasa eneo la Vingunguti ndani ya muda. Kauli iliyokuja siku moja tu baada ya Rais Dr. John Magufuli kuhoji ucheleweshaji uliofanyika hadi sasa licha ya fedha zote kutolewa. Mradi huo unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC lililoko chini ya Wizara ya Ardhi, ambao wamesema watakuja na mpango kazi wa kuonyesha ni jinsi gani watakamilisha mradi huo kwa wakati na kwa ufanisi. Estabela Malisa amefuatilia sakata hilo.
Ni eneo la mradi ambao inaenda kujengwa machinjio mpya hapa eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambapo tayari maandalizi ya awali ya kutekeleza mradi huu yameshaanza ili wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya katika machinjio ya awali waweze kufanya biashara hiyo katika hali ya usafi ambayo itaweza kumsaidia hata mwananchi wa kawaida katika afya yake.
Uwezo wanao na wamesema watakuwa na shift kuanzia sasa, shift mbili asubuhi na jioni, maanake ni kwamba watakuwa wanafanya 24 hours. Kwa hiyo kwa kasi ile ambayo watakuwa nayo, tuna imani ndani ya miezi 3 wanaweza wakamaliza kujenga jengo kama ambavyo limekamilika. Sasa wasiwasi wetu tu kidogo tulionao, ambao pia tumesema ofisi zinazohusika tuweze kuona ni jinsi gani zitashirikishwa kuweza kujua mashines zinazokuja zinaagizwa kutoka nje.
Msafara wa viongozi umeshuhudia watendaji kadhaa wakifika hapo, wakiwemo kutoka manispaa ya Ilala ambao wakazungumza baadhi ya mambo yanayozingira mradi huo.
Mheshimiwa Rais amesema tufanye kazi masaa 24 na sisi tumekuja kusimamia hapa na kuhakikisha kwamba kazi itafanyika masaa 24 na imalizike kwa wakati kama alivyotaka mwezi wa 12. Tunangojea vifaa vinaanza kuingia, vinaingia taratibu. Kwa hiyo tunamhimiza mkurugenzi sasa wa National Housing ahakikishe kwamba mafundi wake na mainjinia wanaleta vifaa vya kutosha ili kazi iweze kuanza mara moja.
Tungempata mkandarasi mtu binafsi, ina maana sisi kama manispaa angekuwa na vigezo pale kwamba ili tukupe hii kazi uwe na kwenye akaunti yako labda na bilioni 2. Sasa hawa pesa walikopo hawana, na ni kampuni za kiserikali, na serikali imeamua kabisa Mheshimiwa Rais kuyawezesha makampuni ili yaweze kusimama. Kwa hiyo wapate elimu kupitia hii issue ya machinjio ya Vingunguti.
Watu wanaofanya shughuli zao hapo wanakiri uamuzi wa rais kuingilia kati umewaletea neema, kwani wanaamini mazingira yataboreshwa.
Soko la malighafi zetu itapatikana na imani hawaji kujenga jengo tu likawepo bila faida. Kwa hiyo naamini kabisa kutakuwa na mabadiliko makubwa tu kwenye sekta ya nyama.
Ngozi tutauza vizuri. Kwa sababu gani? Sasa hivi ukimwambia mtu ngozi anakwambia ngozi hiyo imekatwa vibaya, ngozi hiyo sijui na nini, mchanga nini. Kwa sababu ya nini? Machinjio haijaboreshwa, machinjio chafu.
Eneo la machinjio ya Vingunguti limekuwa likikusanya wachinjaji zaidi ya 1,000 huku matarajio ni kuongeza idadi ya watu hao, ambapo kwa sasa makusanyo ya kila mwezi ni shilingi milioni 100, ambapo fedha hizo zinatarajia kuongezeka pindi mradi huo utakapokamilika. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi kuangalia hilo hapa studio tumemwalika Dr. Bravious Kahyoza, yeye ni mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa. Karibu sana Bravious.
Asante sana.
Hali vipi?
Tuende vizuri.
Ziara ya Rais Magufuli jana katika machinjio ya Vingunguti ni ziara ambayo inakumbusha ziara ya naibu waziri Ashatu Kijaji ambayo na yeye aliifanya mpaka kufikia maamuzi ya kurudisha fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa machinjio ya kisasa hazina. Ziara hii inajenga tafsiri gani? Kama inavyojionyesha ni kama vile rais aridhishi na watendaji wake hivi.
Inaweza kuwa mtazamo mmoja kwamba kila mara rais anapoingilia masuala fulani bila shaka kuna kuwepo na jambo ambalo halijaenda vizuri. Lakini sehemu ya pili ni kwamba rais anajaribu kutukumbusha watendaji na kila mtu anayehusika katika maendeleo ya nchi kwamba swala la miradi upo wakati ambapo miradi yenyewe kwa kawaida inakuwa inakimbia zaidi au inachelewa zaidi kuliko uhitajio wa maendeleo. Lakini kwa kesi ni kwamba miradi inakwenda taratibu mno kuliko mahitajio yenyewe miradi. Kwa hiyo mnapokuja kuitekeleza baadaye ni kwamba uhitaji wake unaweza kuwa ni muhimu ndio, lakini nyakati zenyewe zikaingiza katika gharama nyingine mpya. Na hilo jambo muhimu sana kuliangalia unapokuwa unaangalia governance ya majiji ya kisasa sasa hivi duniani.
Nimesema hivyo Bravious pia utakumbuka katika ziara ambayo waziri mkuu anaendelea nayo alikumbusha pia jana kwamba Ni kana kwamba vijana wanamwangusha, vijana walioteuliwa na rais wanamwangusha katika usimamizi wa dhamana anayowapatia. Haya, hili nalo unaliweka katika mustakabali upi hususan katika hii miradi ya kimaendeleo?
Katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ambalo kwa kweli ni kubwa sana kwenda mbele, katika uongozi wa kileo, na hasa nitazungumza kutoka kwenye mtazamo wa kiuchumi, ni kwamba una layer mbili katika utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo. Layer ya kwanza ni ile ambayo tunaita serikali ya kiufundi, a technocrat government. Alafu sehemu ya pili ni ile ambayo tunaita serikali ya kisiasa, a political government. Na hizi zinapaswa kwenda kwa wakati mmoja, kwa sababu una watendaji ambao ni wanataaluma kama unavyoona kwenye wilaya, kwenye mikoa, hapo kwenye ngazi ya taifa. Lakini sehemu ya pili una ile serikali ya kisiasa ambayo ni wale ambao labda wamechaguliwa na wananchi au wameteuliwa na rais kama wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na wengine. Sasa changamoto inakuja pale ambapo mnakuwa hamna mtazamo mmoja, na hapa ni kwamba mara nyingi mnakubaliana au mnakuwa mnashirikishana katika kutenda majukumu, lakini hamna vision moja. Yule mwenye vision anapojitokeza na kuona masuala hayaendi vizuri, ndipo mnaanza kushtuka wakati huo mmeshachelewa sana. Kwa hiyo la kwanza kwamba mgawanyo huo wa serikali ya kitaaluma ya kiufundi na ile serikali ya kisiasa.
Ya kisiasa.
Jambo la pili nadhani ni swala la miradi yenyewe, kwamba ukijaribu tunavyoiendesha na hasa kwenye sehemu ambazo ni za miji na hata huko vijijini, unahitaji kutaasisisha miradi hiyo ili iweze kuendana na nyakati. Tunaita institutionalization of projects in governance. Kwa lazima uhakikishe kwamba unazitaasisisha ili ziweze kuwa na matokeo ambayo hazitegemei migogoro inayoweza kujitokeza katika ile hoja ya kwanza. Na ya tatu ni mfumo wenyewe sasa wa kiutawala katika eneo husika. Na hapa nizungumze kwa mfano kwenye miji, unahitaji kwa kweli kwa kiwango kikubwa sana tuangalie kwenda mbele zaidi kutatua tatizo hili. Kwa mfano kwa jiji la Dar es Salaam tunahitaji kuendelea na utaratibu wa mwongozo wa jiji kama tulionao, ama tunahitaji kuwa na mbinu mpya za kiutawala kwenye jiji kama Dar es Salaam.
Hilo ni swala la kukaa na kuangalia mfumo wenyewe ulivyo na huko mbele.
Kabisa kabisa.
Lakini unadhani kikwazo kikubwa cha hii miradi mikubwa ambayo inategemewa kwa kiwango kikubwa kwamba ingeleta maendeleo kwa kasi sana kwa Watanzania inakwama ama ina sita sita, inakuwa ni kama ya mwendo wa jongoo hivi?
Ni kweli kwamba huo ni ukweli wenyewe kwamba ukijaribu kulinganisha uhitaji wa watu, uhitaji wa maendeleo yetu na juu ya miradi. Kwa mfano chukua Dar es Salaam hapa. Kwa mfano kwa mujibu wa Oxford Economics mwaka 2013 unatuonyesha kwamba kufika mwaka 2030 hakuna jiji lolote kusini mwa jangwa la Sahara ambalo litaweza kuongeza vipato vya mtu mmoja mmoja kuliko jiji la Dar es Salaam. Hapo wanazungumza vipato kati ya dola 5,000 mpaka dola 20,000. Lakini wanatoa hoja kwamba itakuwa hivyo ikiwa miradi ya kuhakikisha kwamba jiji lenyewe kwa mfano linakuwa na utendaji ambao unakidhi mahitaji ya nyakati, na hasa miundombinu kwa mfano ya ambayo tunaona inarekebishwa, lakini katika utoaji kwa mfano pia wa huduma. Lakini sehemu nyingine ambayo ni ya pili ambayo ni kubwa sana ni jinsi gani kwa mfano unafungamanisha sera zilizoko za kimtazamo pana kwa mfano za kitaifa na zile za kieneo na swala la utoaji wa huduma katika upande mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine wanashauriwa kwamba utapaswa kuvitenganisha katika maeneo hayo, kwamba kuwepo na mfumo ambao unaweza ukahusika na utoaji wa huduma, lakini sehemu nyingine ukahusika na sera na masuala ya utoaji huduma kwa maana ya picha pana. Na tusipofanya vile ni kwamba kasi kwa kweli ya maendeleo yenyewe inavyobadilika sana itakuja kutusukuma nje ya gurudumu. Na nitoe mfano mdogo sana kwenye sekta ya nyama. Mwaka 2013-14 nchini Korea, swala machinjio kama mwaka 2013-14 ni kwamba nchini Korea Kusini walijaribu kudevelop nyama ambayo inaitwa clean meat, nyama inayozalishwa bila kutokana na mifugo.
Kama na machinjio ama nyama kama
Athari zake kwenye chumi za bara Afrika kwa mfano kama ya kwetu, kwenye nchi ambayo ina mifugo wengi kama nchi hii, ni kwamba tusipokwenda na nyakati ili tukatumia rasilimali tulizonazo hivi sasa na tukaingia katika soko kubwa, utafika wakati ambao tuna mifugo wengi, lakini soko kwa mfano la nyama kama hizo clean meat ambazo zinazalishwa bila kuwa na mifugo zitakuwa zimeingia sokoni kwa kiwango kikubwa sana, alafu tutaanza kusema kwamba tuna mifugo lakini haitunufaishi zaidi.
Haitunufaishi. Tumalizie hili. Kuna kauli moja ya rais alisisitiza sana, na wasubiri mwezi wa 12, maana anategemea miradi yake ile mikubwa, deadline ndio hii hapa. Sasa ulivyokuwa ukizungumza ni mipango ambayo ni endelevu ya muda mrefu. Kwa muda huu mfupi watendaji wake wafanye nini angalau wafikie kiwango cha kumridhisha rais na matokeo ya haraka yaonekane?
La kwanza siamini sana kama wanahitaji kuwa wanamridhisha rais. Rais ni alama ambayo ipo kwa ajili ya kufikia malengo yetu. Wanapaswa kuwa wanaona hiyo ndoto ambayo rais anaitekeleza ya Watanzania.
Anayo.
Kwa hiyo jaribu kufikiria jambo hilo. Lakini sehemu ya pili nadhani ni kuhakikisha kwamba wanatumia muda wao vizuri wa Wa maridhiano katika utekelezaji wenyewe, kwa sababu inapotokea rais anajitokeza alafu ndipo mnakuwa wengi kwenye miradi na ndio mnaanza kukimbia, mnaweza mkawa msio pia na ufanisi ambao unahitajika katika eneo lenyewe. Kwa hiyo ni kweli kwamba unahitaji kuwa na spidi hiyo, lakini masuala mapana ya jinsi gani utekelezaji wa kila siku na sio tu haya, kwa sababu kesho ataenda sehemu nyingine alafu mtasema mnafanya hivyo. Kwa nafikiri ni jambo ambalo linahitaji kuangaliwa kwa muktadha wake na kwa haraka zaidi.
Asante sana.